Nina kastori kaa chini nikuhadithie, tena kwa kinywa kipana ni sifu yangu Tanzania. Huu ndo kweli na unisikie, Wizara ya Madini na
Ni muhimu tukajua ukweli. Tukisha kuujua ukweli, hata tukichagua uelekeo wa aina fulani, ni uelekeo tulioamua wenyewe kuuchagua. Na hiyo ndio kazi yangu iliyonileta kuambieni hapa. La pili, lazima nipate muda wa kuwasikilizeni ninyi. Injili hii inaweza kuwa imepita masikioni mwa watu wengi ikabadilika mahali fulani na ikasababisha taharuki, au watu wakaja wakapamba sana jambo lenyewe likaonekana zuri, kumbe jambo lenyewe la ovyo kabisa. Wajibu wangu mimi ni kufafanulia nyie, na mimi naomba niwaambieni, hiyo ndiyo kazi iliyotuleta. Hatuna kazi nyingine, kuja kuambieni mambo yanayohusiana na rasilimali iliyoko kwenu. La kwanza, Wizara ya Madini imepewa wajibu wa kusimamia madini kwenye nchi hii ili madini hayo yaweze kuwasaidia Watanzania kubadilisha maisha yao. Tanzania mnayoifahamu duniani kote, katika nchi zote zinazozalisha madini ya dhahabu, Tanzania ni nchi ya 18. Afrika, Tanzania ni nchi ya 4 kwa wingi wa dhahabu. Tanzania ndiyo nchi pekee duniani yenye madini ambayo hayako pahala pengine isipokuwa Tanzania, madini ya Tanzanite. Yako madini mbalimbali mengi kwa mamilioni. Ukienda kwenye madini ya vito Afrika nzima, Tanzania ni ya pili. Ya kwanza Madagascar, tunafuata sisi. Tuna utajiri mkubwa kama nchi. Ukienda kwenye madini ya viwandani yako mengi. Tunayo makaa ya mawe yako kwa wingi mikoa ya kusini. Tunayo madini ya viwandani yakiwemo madini ya gypsum, yakiwepo kila aina ya madini mpaka madini ya chuma tunayo kwa ajili ya viwanda vya simenti. Na ndio maana mnaona viwanda vingi vinatoka huko vinakotoka vinakuja kujengwa Tanzania, kwa sababu raw material ya kujenga hivyo viwanda ipo. Lakini jambo la msingi sio uwepo wa madini haya, jambo la msingi ni maisha ya watu. Lazima maisha ya watu yawe bora zaidi. Lazima usalama wa maisha ya Watanzania ulindwe kwa gharama yoyote dhidi ya mtu yoyote anayeweza kuja kujaribu kupotosha au kuja kutaka kuumiza Watanzania wakati wana serikali walioichagua. Kilichotuleta kwenu na mashaka mlionayo wala havikutani mahala popote. Mimi nimekuja kuwasikiliza nyie, mniambie hofu yenu, niwaambieni tutakachofanya ili hofu hiyo iondoke. Kwani kuna ugomvi hapo? Nileta kuondoa kero, sio kusababisha kero. Nataka niwaambieni wana Magamba, hii ni serikali yenu, inatokana na ninyi. Ninyi ndio wenye serikali, ni ya mikono yenu. Kama kuna diwani mmemchagua, basi mmemchagua nyie. Kama kuna mbunge mmemchagua, basi mmemchagua. Lakini muhimu sana, kuna rais ambaye ndiyo kiongozi wa serikali, mlimchagua nyie. Ana wajibu wa kuwatumikia nyie kwa kuondoa kero mlizonazo. Na kwenye sekta ya madini, rais wetu amefanya kazi kubwa sana. Watanzania waligeuzwa shamba la bibi. Nimesimama hapa kwa ujasiri kuambieni mabadiliko aliyofanya Rais Magufuli kwenye madini hayanapigiwa mfano duniani na wala sio Afrika peke yake. Nataka niwaambieni, nchi nyingi zinatoka huko zinakotoka zinakuja kwetu kujifunza namna sekta ya madini inavyosimamiwa. Na hiyo ndio kazi tulionayo sisi.
Huu ndo kweli na unisikie, Wizara ya Madini na Madini yetu Tanzania.